Juzi kati alikuwa China akapiga show kubwa sana. This time around tuseme muziki wa Singeli unazidi kwenda kufanya vizuri sana kimataifa, kwa sababu kuona msanii wa Singeli anaitwa nchi fulani kwenda kufanya show nchi ambayo hata lugha yake ukisikia tunaweza kusema Kichina hiki. Ila watu wameenda kusikiliza Singeli.
Ya, nimeona na ni kitu kizuri na nampongeza.
Ndio.
Na sio tu D Voice, kuna wasanii wengi wanapataga hizo fursa.
Fursa.
Ya, lakini ni vizuri zaidi sio kwenda, vizuri zaidi ukienda afu ukawa kama D Voice vile unaenda alafu ukiposti watu wanaona. Unajua kuna wasanii wengine wanaenda lakini hawana nguvu hiyo ya kwenye digital platform ya.
Ndio hapo. Kwenye mitandao.
Kwa hiyo D vile alivyoenda afu alivyoposti watu wameona, tafsiri yake ni kwamba anazidi kuipush Singeli. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Sasa
Yeah.
Mfalme wa Singeli, show za nje vipi?
Naomba mniombee remix jamani, naomba. Na nyimbo yangu nimeona.
Rayvanny,
Naamua sana.
Naomba mniombee remix. Yeah.
Sawa sawa.
kwamba Rayvanny utaratibu wake wa
Utaratibu wake.
si ndio?
Kaka. Kaka.
Unataka remix ya wimbo upi sasa?
Sana sana vile aje na wimbo gani
Upi sasa?
Wimbo wote mimi niombeni remix waandishi. Leo naomba waandishi mniombee remix nyinyi.
Ndio.
kwa leo?
Kabisa kabisa. Kwenye matukio kama haya unakula vitu official.
Sasa
Ya, unakuja kushiriki.
sawa sawa. Kwa taarifa ambazo nilikuwa nazipata za chini chini wakati niko hapa ni kwamba tuzo za Singeli zimeenda kwako zote Dulla.
Yeah. Yaani mimi tuzo za Singeli kuja kwangu sio jambo la kushangaza. Yaani huo ni utaratibu. Ni jambo la kawaida kutokea, ni mwendelezo tu. Yeah.
Okay. Na leo unaondoka nazo ngapi? Kwa sababu nasikia tuzo mshe kukabidhiwa, ila kuna zingine ambazo zitakuwa zitoke Marekani kama sikosei, kumodifyiwa hiyo.
Kaka, ni katika kitu sikumbuki hadi sasa hivi, mimi sikumbuki na tuzo ngapi. Labda tu nikwambie ukweli. Na tuzo nyingi, yani nyingi. Hapo kwenyewe nina tuzo yangu ya Kenya sijapewa bado, yani tuzo ni nyingi. Kwa hiyo kama utaona vipi kuniita Dulla Makabila, unaweza kuniita Dulla Matuzo, ni nyingi mno.
Sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Dulla Matuzo ulitoa tuzo pia kwenye katika ngoma yako ambayo pia ikazaa mijadala mingi sana kwenye hizo tuzo.
Yeah. Nakumbuka.
Mpaka leo msanii gani ambaye umemgusa kwenye tuzo na still kuna shida kati yako wewe na yeye?
Binafsi.
Okay, ili kulelewa na Nandy.
Hataki apokee simu zangu nenga.
King'asti.
Okay. Na.
Juzi alinipigia video vile nimenyoa kipara, kanipongeza tu, baadaye hapo akani apokee tena simu.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Nakumbuka mlikuwa mna mzozo kwenye ngoma yenu ile, kuna ngoma ya mabosi ile ulisema idea yako.
Sio ngoma yetu ile, ni ngoma yangu ambayo iliibiwa. Mbona anashindwa kunyosha maelezo? Au unamuogopa mzee?
Ah, mda. Yuko kazini.
Ni wimbo wangu ambao uliibiwa, sema hivyo. Ulikuwa Wasingeli wakaugeuza, wakajiongeza. Safi lakini.
Sawa, tuende.
Michongo ya wasanii kuibiana nyimbo ama kubadilisha ideas za nyimbo imekuwa ni mingi sana. Kwa wasanii, pengine kwa wasanii, kwa mtu mwingine. Hii imekaa vipi? Kwa sababu tunaona sasa hivi ndio inazidi kuendelea. Tumeona juzi Nandy naye ana jambo lake. So limekuwa ni kitu ambacho kinasumbua sana. Kwa nini inapelekea wasanii mnachukulia na ideas? Ni kwamba simu haziiti kufahamu kwamba pengine kazi.
Inategemea, lakini wengine uvivu kufikiri, mwingine ni kawaida yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi binafsi nashukuru Mungu toka nimetoka kwenye muziki huu sijawahi kukutana na hizo tuhuma hata kidogo.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa.
Dulla, imekuwaje wewe na platform tena? Maana kuna picha ambayo ameposti platform, baadaye kuna picha ambayo uliposti wewe ambayo ikimuonyesha platform mwingine.
Yaani ni kama
Yaani sasa yule sasa hatujui kama ni platform yule au ni mwingine. Alafu naye tena akaja akajibu kwamba ametoa jasho na damu kujibrand, alafu anakuheshimu bro kweli.
anataka kuchafua jina lake hivi kweli kabisa.
Jasho gani katoa?
Unasema unataka kuchafua brand ya jina lake.
Plati bwana. Nimeona bwana barua lake. Hata nifunge sijui. Hata kwa nataka hela zangu tu wala lolote.
Okay.
Lakini kwa ni kijana wangu ambaye najua hajaja kwa nia ya kufanya game kama mnavyodhani. Juzi nilikuwa na bargain na mtu bei ya plat. Yeah.
Ah.
Anapata wateja ile post yangu.
Eh?
Haya, imempa wateja wengi sana. Hawezi kusema sana, lakini mimi ndo nilikuwa na bargain madada kutokea sana sana Kenya.
Ndio.
Kenya soko lake ndo limeenda.
Ndio.
Wananiuliza vipi, nikimtaka mpaka asubuhi bei zake nikawapa.
Okay.
Sasa wakawa wanakasirika kwamba mbona platform bei zake kubwa. Nikamwambia huyu vipodozi vyake tunatoa Kongo direct, kwa hiyo lazima
Shida iko wapi?
Okay.
uwekezaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo
Sasa.
Umewekeza hela nyingi sana kwa.
ni kijana wangu, hata akitaka kunifunga anifunge, lakini ukweli ndio huo.
Yeah, sure.
Okay.
Pengine ile tuzo ya King'asti bora ili iende kwake sasa hivi.
Katika kitu najutia kwenye maisha yangu, ule wimbo, kama nitafanya vision ya pili, Yaani aniache tu, asije kwamba kunipeleka si polisi atajichanganya, yani asifanye hivyo.
Ndio. Ndio.
Na siri zake nyingi sana, nyingine hata watu hawazijui.
Okay.
Yaani namjua katibu ya 10, kwa niache kama nilivyo.
Kwa pengine akiendelea kuongea hivi chochote.
Muogopa yeye.
Ndio.
Nimetoa sababu ni utaratibu wangu. Huwa naweka posti nusu saa, saa moja, then natoa.
Yeah.
Kwa hiyo sio kama Dulla nimeposti hivi ndo nimetoa, siwezi kumuogopa.
Kwa sababu
Babu wewe simuogopi. Simuogopi yani kwa kuongea, simuogopi kwa kupigana, kwa kulogana ndo kabisa naweza nikamtia kigugumizi.
Sawa
Yaani simuogopi vyovyote, kwa hiyo ajue tu hilo plat.
sawa sawa.
Asinitishie maisha. Nimeona posti yake kama ananitishia maisha. Asinitishie maisha.
pengine kesi inaweza ikafika mpaka kwenye vyombo vya sheria. Hii huifikiri?
Eh?
Kufika kwenye vyombo vya sheria huifikiria?
Vyombo vya sheria? Kosa langu nini sasa?
Kuchafua brand yake kama anavyosema.
Ile biashara yake, mimi sijamchafua Plati.
Wewe unamtangazia biashara.
Yaani kama umempa platform tena.
Nimempa promotion ya bure kabisa. Simeelewa vizuri.
Ndio.
Yeye hataki. Anaitengeneza kama vile. Afu juzi nimeona akafanya interview. Kwenye interview ilikuwa ni Wasafi. Kama vile yeye ndio yuko timamu, mimi nimeweuka. Ndio anavyokuwa anazungumza. Unajua sasa hivi nina familia, yani Plati baka toto kama si viwili sasa familia. Anamjua Mbosso Khan yule. Plati ana familia.
Uzuri umemtaja Mbosso hapa. Nakumbuka kuna interview ya Sheikh kufanya Mbosso, akaulizwa kuhusiana na watoto wangapi baada ya kuachia ngoma yako, akajibu kwa shombo fulani hivi, kuna namna kama hakupendezwa hilo. Sasa sijajua kati yenu nyinyi wawili kama kuna kitu kiko sawa.
Mbosso naye ni kijana wangu. Hamna shida. Mbosso kijana wangu, platform kijana wangu. Wote ila tu wakiletewa mic pale anajibrand. Kwa hiyo mimi nakuwa naelewa. Kwa Mbosso ni kijana wangu.
Sasa.
Swala la kuwa na watoto pia nampongeza. Ukiniuliza wangapi siwezi kujua sababu yeye mwenyewe hadi leo bado ukimwambia anasema ngoja nikihesabu nitawaambia. Kwa kama baba mwenyewe ajue ana watoto wangapi, wewe ukijibu utakuwa ni muongo.
Sawa sawa.
Yeah.